Ahlan wa sahlan. Naam, wahenga na wahenguzi hawakupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa waliponena ya kuwa usichukie kioo kwa kuonyesha tongotongo. Maana yake ukosoaji si mzuri. Kumbuka, kuzuia ukweli ni sawa na kuficha pembe ya ng'ombe katika leso, na ni sawa pia na kuziba tundu la panya kwa mkate wa Superloaf. Kumua mwandishi wa habari kwa sababu tu aliripoti uovu wako ni kuchukia kioo kwa kuonyesha tongotongo. Tukosoane, tusitetane. Usinitandike ngumi ya jicho kwa sababu nimekwambia umesahau kufunga zipu. Kuwa na kasoro ni sehemu ya ubinadamu. Kukubali kuona kasoro ni ungwana. Kujirekebisha kutokana na kasoro ni ushujaa, na kuelimisha watu kwa ulichojirekebisha ni ukarimu. Wanasema ushujaa wa meno uko kwenye ufizi, na siku zote ukibeba mimba ya chuki kamwe hutozaa upendo. Kumchukia mwenzako ni kama kutema mate juu, lazima yakurudie. Maana yake ni kwamba giza hata liwe nene kiasi gani haliwezi kuuzima mshumaa. Mwalimu aliwaagiza wanafunzi kila mmoja aje na nyanya kulingana na watu anaowachukia. Wanafunzi wakabeba minyanya ya kutosha kuonyesha walivyo mahiri katika kuchukia wenzake. Kila mmoja aandike majina ya watu anaowachukia kwenye nyanya alizobeba, halafu azirudishe kwenye begi lake na kila siku awe anakuja nazo shuleni. Mwalimu alitoa maagizo. Baada ya siku kadhaa, wanafunzi wakaanza kulalamika ati nyanya ni nzito sana na zinatoa harufu mbaya, zinaharibu vitabu vyao. Mwalimu akawaambia, hivi ndivyo ilivyo. Mtu unapoubebesha moyo wako mzigo wa chuki, kinachoumia sio umchukiaye, kinachoumia ni moyo. Ondoa nyanya zilizooza kwenye moyo wako, samehe 7 mara 70. Msamaha ni kirutubisho cha moyo wako. Jicho kwa jicho litafanya dunia mzima iwe vipofu. Msamaha ni zawadi unajitunukia mwenyewe. Kusamehe ni kujipenda. Hata Mungu asingewasamehe wenye dhambi, mbinguni angebaki yeye na malaika wake. Msamaha huleta furaha pale palipo na maumivu. Msamaha huleta uponyaji palipo na wagonjwa. Nyuma pangekuwa umuhimu, macho yangekuwa kisogoni. Maana yake yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ukikumbuka ya nyuma utalipiza kisasi, utahuzunika. Wazungu huwa wanasema past is the waste paper, present is the newspaper, future is the question paper. So read and write carefully, otherwise life will be a tissue paper. Tukomae kuandaa maisha ya kesho. Sitamani kumjua babu yangu alikuwa nani. Ninachotaka kumfahamu mjukuu wake atakuwa na tabia gani. Njia nzuri ya kufanikiwa ni kufanya kitu unachokipenda. Katika maisha, kamwe usiogope kukosea. Bahati huja mara moja, lakini ukiitumia vizuri mara moja yatosha. Jifunze kubaki kimya kuliko kuongea vitu usivyokuwa na uhakika navyo. Hata safari ya kilomita 100 huanza kwa hatua moja tu. Jifunze kubaki kimya, sio kila kitu kinahitaji majibu. Jifunze kufikiria peke yako na kufanya maamuzi mwenyewe. Jifunze kuiona dhahabu hata kama iko katika matope. Ukiongea wakati una hasira ni sawa na mlevi akiwa anahubiri. Kupata sufuri na kutoroka shule yote ni sawa tu, kwa sababu anayetoroka shule ina maana hakuwasilisha mwili shuleni, na aliyepata sufuri aliwasilisha mwili shuleni, lakini alishindwa kuelewa alichofundishwa na mwalimu wake. Elimu isiyo na faida ni mzigo kwa mwanafunzi mwelewa. Kuwa mpumbavu usiyekuwa na hasara kwa wasomi wasiokuwa na faida. Yeyote ambaye hana mate ya kumeza basi kamwe hawezi kuwa nayo ya kutema. Kama Mungu atakunyima busara, basi lazima kubariki ujinga. Kwenye maisha yako, pendelea sana kufikiria ukiwa peke yako, kisha Yaamini maamuzi ya kichwa chako kuliko maamuzi ya mtu yoyote yule. Chozi ni kiwakilishi cha maneno ambayo moyo hauwezi kuongea, na ukiona maharagwe yameiva, basi ujue mkaa umeteketea.